I welcome Tandao TV from Kenya, Bungoma, this morning, who have paid a courtesy call on me. We thank you so much for the services you are giving our people across Kenya.
Umukuuka wa tatu wa inzu ya Masaba Jude Mike Mudoma anatarajiwa kufanya ziara ya siku 4 nchini Kenya kwa ajili ya kukutana na jamii za inzu ya Masaba zilizomo nchini humo. Akizungumza moja kwa moja na runinga ya Tandao ofisini mwake jijini Mbale, Umukuuka Mudoma amesema kuwa ziara hiyo inalenga kukuza umoja na mshikamano kati ya jamii za inzu ya Masaba na pia kuimarisha hali ya utamaduni na utalii katika maeneo husika.
I am arranging to visit all the clans in the kingdom, starting from Trans Nzoia, Bungoma, then I come across to Uganda with Mubuya clan, Wanale and Mwambu. In a due course, the program is going to come out, and I'll spend 4 days in Kenya, traversing through my clan so that they know who is their cultural leader. Because it had never happened, but this time I want to reach my people at the grassroots.
Aidha, Umukuuka Mudoma ametumia fursa hiyo kuwarai viongozi wa kisiasa nchini Kenya, hasa wale wanaotoka jamii hiyo ya inzu ya Masaba, kusitisha mzozano kati yao na badala yake washirikiane kwa pamoja kazini kama hatua moja ya kukuza umoja, uwiano na utangamano kati yao.
Now, the issue when I hear that Bamasaba be Kenya, they are trying to fight each other, there is nothing in this world which is more powerful than unity. Working together as a family, working together as human beings. So I'm coming, and that's one of my major tasks, to come to ensure that I bring harmony, I bring peace, I bring unity between all the dissenting views. Once we get united, there is nothing which can defeat us. You will find a country like United States of America, it is composed of 50 nations, but they have survived. They are because of the being superpower, because of one word called what? Unity.
Kwa upande wake, msemaji mkuu wa inzu ya Masaba Steven Masika ameeleza haja jamii ya Masaba kuendelea kumuunga mkono spika wa bunge la kitaifa la Kenya Moses Masika Wetangula ili kuimarisha uwezo wa jamii hiyo kumtoa mmoja wao atakayepeperusha bendera ya taifa la Kenya katika siku za baadaye.
I have also noted with a lot of sadness, I want to bring this to the attention of media, that our Babukusu, instead of saluting and appreciating what the speaker is doing, many of them turn around and begin insulting him. That is an unbecoming. Speaker Moses Wetangula is the first who must have rise up to that level. He's ahead of the Wapakhabulos and others, and Wamalwa. He's ahead of that because the speaker is the head of an arm of government. A vice president, as Wamalwa was, can be suffocated by the president, but not the speaker. So he has risen up to that level. We are now thinking Masabaland one day will have a president. A speaker is now our eye. We must be able as a community to solidify, to appreciate him, to support him, give him the utmost support and ask for one thing. Kazi tu.
Runinga ya Tandao jijini Mbale, mimi ni Alex Wekesa.